Ukienda kwa mganga wenyewe anakuambia leta kuku, leta mbuzi, leta kondoo. Hilo ndio agano ambalo unaingizwa nalo huko, na kwa hiari yako unatoa. Unanielewa? Tena kule unapigwa biti, mbuzi, ng'ombe, kondoo, vua viatu, toka zako, yani uende kwa heshima kule. Huku sisi tunakwenda tu, tumekombolewa. Hii kwani tunakuja hatuna adabu. Adabu huku kwa Bwana ndilo lilo neno lililosemwa, mheshimu Bwana kwa mali zako. Hiyo ndio madhabahu. Unayemuona anayevuta bangi, sema ehe. Anayevuta bangi, ile bangi inaimarishwa na sadaka. Niulize, sadaka gani? Ile sadaka anayonunulia bangi ni sadaka ile, ili aimarishe ile madhabahu ya uvutaji. Inapoitwa anaimarisha ile madhabahu ya uvutaji, ni lazima atoe. Anatoa kwanza, kabla hajapewa anatoa. Sema amen. Kabla hajapewa anatoa. Sasa inaendelea, unafikia atatoka kirahisi yule. Sasa hapo ndio vita itakiinuke, Wakristo waamke. Kahaba, malaya, wowote anatoa ndiye anapata. Hiyo ni madhabahu ya ukahaba, inaendelea kudumishwa. Sasa wewe angalia siku zote fedha yako nyingi, gharama nyingi unaziwekeza wapi? Unawekeza wapi? Unamwona mama mzazi anasema, mwanangu nakusomesha, nakusomesha kwa ajili ya maisha yako, sio kwa ajili yangu. Hapana, ni uongo. Anakusomesha, anatoa mbuzi yake, anakomaa leo. Ukisoma lazima uje umsaidie kwenye uzee wake. Hakuna vya bure, hakuna vya bure, vya bure havipo. Sasa najaribu kukuonyesha kila madhabahu inaimarishwa na nini? Na sadaka. Sadaka kwa namna ambavyo anaweza mlevi unayemwona ni mlevi, haendi baa, utasikia tupe kama tulivyo, anatoa 300,000, lakini hawalishi chakula, anawanywesha tu pombe, wanakunywa 600,000, 700,000 pale. Sio kama unanielewa hapo eh? Hiyo madhabahu inaendelea kuimarishwa. Sasa huku kanisani tumepafanya hapa mahali ni mahali pa hovyo, ni mahali kama pa kituko, ila tukiamua leo kuwa serious na madhabahu yetu. Sikiliza, kila madhabahu ina mwenyekiti. Mwenyekiti wa hii madhabahu yule pale anatoa maelekezo. Ukija kule uhasibu, mwenyekiti wa hiyo madhabahu ni mimi hapa. Nakupa, kuna vingine nakuelekeza hapa, fanya hivi. Hapa bwana faa usifanye hivi, acha. Haya maelekezo mengine, acha uzinzi. Sema nimehama. Hapo nimetoka. Pale walivyokuwa kina wazazi wangu pale, nimetoka baada ya wokovu. Nimetoka, umetoka wewe, hauko vile vile. Hauko vile vile. Na hii haiji pasipo wewe kukataa. Kataa kila siku. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako mpendwa. Sasa mkamate mkono, mwambie tajiri yangu. Hakuna maskini wa Mungu. Hakuna maskini wa Mungu hapa. Sema tajiri yangu. Sema tajiri yangu. Unasemaje tajiri? Unasemaje tajiri? Ongea, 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 ongea naye, ongea.
Wazee 24 na maserafi, wazee 24, makofi tu watu, 1 2 3.
Nisikie vigelegele kwa Yesu. Twende Sijaona, weka makofi.
Kristo. Na maserafi, wazee 24, wote wazee 24 na maserafi, wazee 24. Kule mbinguni wanasema.
Rafiki yangu, kaa mzuri. Mwambie mwenzako, tajiri yangu, umekuja kujaje mbele za Bwana? Umekuja na milioni 50 ama 200 kabisa. Mwambie tajiri, umekuja kujaje? Tuna ujenzi pale jimbo. Lile jimbo ni la kwetu, tunajenga sisi wenyewe. Haleluya. Ninaomba sasa, ninaomba mpendwa, ninaomba hebu fikiri, fikiri, waza, ili tujenge lile jimbo, tujenge ofisi za jimbo, tujenge gorofa. Nani atakayetusaidia? Nani atakayetuwezesha katika unyonge na udhaifu wetu na utajiri wetu na kupungukiwa kwetu? Sisi ndio tutakaojenga. Nakwambia sisi ndio tutakaojenga. Wengine wanawafadhili Ulaya, sisi hatuna. Wafadhili wetu ni sisi wenyewe, nasi tunampunguzia, tunampa yeye kwa kupenda, kwa moyo wa kupenda kumpa Bwana. Tunafanya hivyo, hatuna namna. Ukitegemea sana wafadhili kutoka Ulaya, ndio hao hao mashoga, ndio hao hao watakupa masharti.
Lakini sasa tuanze sisi viongozi huku kidogo, alafu ndio tuendelee na wengine. Ukisha kuwa kiongozi hata hela unazo nyingi. Sasa viongozi tukimaliza tunakuja wa idara, viongozi wa idara tunamaliza huko kwenye idara. Jamani, tunaposema natoa sio natoa mkopo, ni kesh.
Naomba tuimbe watumishi wa Mungu.
Njoo wenzangu nyinyi. Hesabu.
Sasa baba ametoa hapa 100,000 na mimi niseme natoa 50,000.
Asante sana. Ametoa hamna
Hizi ziko 100,000. Haya.
50 mzee
Mzee
Mwalimu Mulo.
1, 2, 3, 4, 5. Tisha, Bwana kubariki. Pana 100,000. Tayari na 50,000 ya kwangu ipo kwenye simu. Na 50,000 ya kwangu itakuwa 200,000.
Haya, mzee wangu 50. Wazee mko vizuri, hamjaniangusha.
Vizuri sana.
Ila hamna protocol, wataogopa kunikanyaga. Hamna protocol. Yes. We, ni wewe.
Ndio. Lete hapa alafu tutaomba, nitaomba mtumishi wa Mungu.
Ngapi? 50. 35. Sawa. Shemasi wangu huyu hapa.
Shemasi.
Sasa alichaguliwa vizuri huyu.
Huyu askari huyu namuonaga yuko serious sana. Wewe Mungu akubariki sana.
Viongozi, viongozi, njoo, njoo.
Amen. Viongozi wa kanisa la Ikuti 35.
Njoo, njoo. Viongozi fanya haraka tumalize.
Ninaomba tafadhali fanya hivyo chap chap.
Hivi amenipigia askofu sijapokea. Naona nilikuwa nataka kuuliza huku mfanye fanyaje.
Ilete hapa. Lete.
Viongozi, ehe.
Wewe Mwangosi, ubarikiwe sana baba.
Inuka, inuka kina Kamuli, viongozi, viongozi.
Amen. Barikiwa tajiri.
Viongozi, viongozi wa idara zote.
Tajiri wa Mungu.
Mwangozi, asante Mwangozi. Asante sana. Fanya haraka. Asante Kamuli.
Tajiri barikiwe sana.
Barikiwe sana.
Tajiri ubarikiwe sana.
Amen.
Ndaga nkamwa.
Mungu akupe mke mzuri. Amen. We
Mpaka tufanyie.
mwenyekiti wa kina mama kwa? Aha, sawa. Mwenyekiti wa vijana, asante sana.
Ubarikiwe sana. Mwenyekiti wa vijana, yes.
Katibu wa vijana, viongozi hamniangushi.
Ndio huyo. Na huyu ni nani?
Huyu ni katibu wa vijana.
Amechangamka katibu. Ubarikiwe sana. Ndaga video katibu.
Ila msiniangushe, msitoe ndogo, mtoe nyingi.
Usiminye. Unajua hizi za kuminya hizi.
Asante mwenyekiti, Mungu akubariki.
Amen. Barikiwa Baba, Mungu akubariki sana.
Asante mwenyekiti. Asante sana.
Naomba
Mnafanya vizuri namna hiyo. Asante sana.
ubarikiwe sana.
Oh, mtumishi wa Bwana. Kumbe umeongozana na malaika.
Na yeye ameleta.
Si bure. Asante rafiki yangu. Asante sana.
Mungu akubariki sana. Usaiwaje baba? Tuendelee, tuendelee, tuendelee rafiki.
Mashemasi huko vipi? Wewe shemasi, nyanya. Lete nyanya hapa. Haya sasa lete ki. Mwenyekiti wa muziki.
Barikiwa tajiri.
Mwenyekiti wa muziki.
Wewe chama muziki huu.
Lete, lete, lete. Mwenyekiti wa muziki lete. Lete baba. Ndio. Asante sana.
Baba umependeza.
Nitaka kushangaa.
Sawa.
Asante sana. Umeulamba kuonyesha kwamba unazo.
Mambo mafuta wa Bwana.
Shemasi, asante sana shemasi. Wewe kaa tu, endelea kukaa.
Asante sana. Asante rafiki yangu.
Haleluya. Tuinue mikono yetu. Tuinue mikono yetu. Hiyo kuinua mikono yetu juu ni ishara ya kusalenda mbele za Mungu. Tunamwambia Baba, fanya chochote sasa wakati huu ambacho unaweza kufanya kwangu, kwa sababu mimi niko tayari, ni mateka wako. Fanya Bwana, fanya chochote, fanya Bwana. Sema Bwana Yesu, nimekuja kwako, nikumbuke kupitia sadaka hii ambayo nimeileta mbele za hii madhabahu. Biblia inasema Bwana akatakabali sadaka zako zote, na siku ya taabu yako ukamwite, naye atakuitikia. Funika macho niombe kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo aliye hai, watoto wako tumeleta sadaka madhabahuni, sadaka yenye manukato kwa kadiri ya ulivyotujalia, ya kwa kadiri ya ulivyotupatia, katika jina la Yesu. Zenye kibali, zilizokubalika, zenye manukato, zinukie mbele zako kama mafuta. Oh Bwana, bariki mtu moja moja baada ya mwingine kwa jina la Yesu. Inua uchumi wao, inua Bwana kazi za mikono yao zisiwe vile vile, viwango viongezeke kwa jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Nimeomba na kushukuru, amen.